Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala an sahabati Rasulillah ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah ala kulli hal. Leo tumekuja kuwapokea mahujaji wetu, mimi nikiwa kama ni mwenyekiti wa taasisi ya Furqan ya Haji na Umra. Jina langu ni Hudhaifa Ahmed Abdallah Shatri. Tumekuja hapa kwa lengo hilo la kuwapokea mahujaji wetu ambao wametokea katika miji ya Saudi Arabia, Maka na Madina kwa lengo la kufanya umra. Alhamdulillah, kwa taarifa tulikuwa tunazo, alhamdulillah mahujaji wote wako salama na wako vizuri, wana machofu tu ya safari kama kawaida ya safari ilivyo, inakuwa ina mambo mengi safari, na zaidi sana ni machofu tu, lakini alhamdulillah mahujaji wetu wote walikwenda 50 wote wapo hapa, watashuka hapa 40 na wengine 10 watashuka Dar es Salaam. Alhamdulillah, tunashukuru kwamba wamefika salama na tuko hapa kwa kuwapokea zaidi, kuwapokea na kujua kutuombea dua, maana mahujaji wakitoka huko wakija hapa tunaambiwa tuombee dua. Kwa hiyo tumekuja kuwapokea na kupata dua zao inshallah. Hayo tu machache nazungumza hiyo kujitambulisha kwamba taasisi ya Furqani pia ina wakati wa kuwapeleka mahujaji katika umra. Tuna umra ya Februari sasa hivi, itakaribia Shabani, Februari, Shabani, na baadaye tutafanya haji mwezi wa 6. Alhamdulillah. Kwa hiyo kwa wale wote watakao wanafasika kwenda umra ya Februari ya Shabani, wakati ni huu. Na sasa hivi alhamdulillah hali ya hewa kidogo iko nzuri na baridi ina wastani wake alhamdulillah. Kwa hiyo kila mwenye nia ya kwenda kufanya umra ya Shabani aje katika taasisi yetu ya Furqani. Tushaanza kupokea wahujaji wa kwenda umra alhamdulillah, tunaendeleza na mpaka mwisho wa Januari tutakuwa tumemaliza kupokea mahujaji wa umra wa Februari kwa kufanya umra, na aliobakia sasa hivi mahujaji wenyewe wa hija wenyewe tumeanza kupokea toka mwezi wa 10. Tumeanza kupokea mahujaji, na sasa hivi hija imebadilika. Hija inatakiwa ilipwe mwanzo. Tumewekewa hiyo Shabani, tukifika Shabani 15 hija inafungwa. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa kujiandikisha hija. Tunatanabahisha wale mahujaji waliokuwa na nia na uwezo wa kwenda hija, basi waje kufanya malipo na kuja kujiandikisha ili waweze kupata safari hiyo. Kwa hiyo ukiwa nje ya Shabani tena na kwa tabu kupata nafasi hizo. Wenzetu wanakuwa hawatafuti namna ya kupata mahujaji sasa hivi, wanakuwa miaka miwili mitatu wanakuwa washajaza. Wao wanakuwa wanatafuta mahujaji wa miaka mitatu mbele huko, lakini sisi bado hija kwetu ina changamoto zake, na hivi ilivyo mpaka inafika mpaka Ramadhani watu hawajalipa hija bado, wala kuwa na hima ile ya kulipa. Kwa hiyo tunawatanabahisha waje kulipa mapema ili wapate safari. Kila akilipa mapema unafuu wetu wa taasisi unakuwa mwepesi zaidi ili kufanya malipo mengine. Kama sasa hivi tushafanya malipo ya ndege, tushafanya malipo ya mahema na usafiri wa kule ni tayari uko katika process za kufanya. Alhamdulillah, tunashukuru tumeshaanza kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa hayo machache inshallah, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, jazakallahu khair.
Jina langu Halima Maulid Salum, ni mmoja wa wasafiri wa kampuni ya Al Furqan. Nashukuru alhamdulillah tumefika salama leo Jumaa tarehe 20 2024, na safari yetu kwa kusema kweli ilikuwa nyepesi sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa kweli tumesafiri na masharifu, hata wenzetu wengi walikuwa na mizigo mingi inafika kilo 34, 50, lakini alhamdulillah sote tumepita kama mchezo. Nashukuru sana kampuni ya Furqan kwa ushirikiano wao, na kama kawaida ya watu wanakwenda umra, ukifika Madina kidogo unapata changamoto ya kuumwa, lakini alhamdulillah umeumwa na tumepewa dawa pale airport, lakini wote sasa hivi wazima, sijui furaha kufika nyumbani wazima, na wamekuja wote alhamdulillah kwa afya na wanarudi nyumbani kwa salama wasalimini. Kwa hiyo nawashukuru kampuni ya Furqan kwa ushirikiano wao mzuri, na tunaomba waendelee kudumisha mapenzi yao na ushirikiano huu ambao umetupa. Kwa kweli umetupa ikhlas kubwa sana ya kidini na kimaisha. Umetufundisha mambo mengi sana kimaisha, namna ya kuishi kwa safarini, namna ya kusali kwa safarini, Kwa hiyo wengi tumejifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo Mungu awazidishie kheri na baraka, na alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ali Saidi, mratibu na shika fedha wa taasisi ya Furqan Haji and Umra. Alhamdulillah tumefika salama, tunashukuru baada ya safari refu. Alhamdulillah tumefika salama toka tumeondoka tarehe 10 mpaka leo tarehe 20 tumeingia Zanzibar. Kila kitu kiko vizuri alhamdulillah, tumerudi na watu wetu wote wako vizuri. Mutamirina wetu wamefanya ibada yao kikamilifu toka walivyotua katika mji wa Makka, wamefanya umra, wamefanya ibada nyingine, wamefanya ziara katika mji wa Makka, na baada ya hapo tukaelekea Madina, wakapata kwenda katika sehemu ya Raudha, baadaye tukafanya ziara katika mji wa Madina alhamdulillah, na leo tumerudi hapa Zanzibar. Changamoto kubwa iliyotukabili katika ziara hii au katika ibada hii ni baridi katika mji wa Madina. Kama tunavyojua tumetoka katika joto kali hapa Zanzibar na tumefika mji wa Madina kulikuwa kuna baridi kali sana, degrees 10. Kwa hiyo watu wetu kidogo walishindwa kuhimili, lakini alhamdulillah tulikuwa tuna madaktari wawili wa kike na wa kiume katika mutamirina wetu ambao tulifuatana nao, waliweza kutusaidia ala kuli hali, tukawatibu na tumefika hapa salama alhamdulillah. Hiyo ndio changamoto moja kubwa ambayo ilitukabili, lakini kila kitu kilikuwa vizuri na kila kitu kilikuwa sawa alhamdulillah.
Naitwa Nadir Masud Saif. Nashukuru sana taasisi ya Furqan kwa safari yetu ya Umra. Tumefika salama, tumefanya ibada yetu kilichotupeleka kule, alhamdulillah. Nashauri sana vijana umri kama mimi, huu ndo muda wa kwenda, kwa sababu kule kunahitaji uwe na nguvu. Ndo yote hayo. Alhamdulillah, nashukuru Furqan na taasisi, tumeenjoy safari, ilikuwa nzuri. Kwa upande wa hali ya hewa Maka kwa kweli ilikuwa sawa tu, ilikuwa sawa na kwetu huko, lakini Madina kulikuwa na baridi kali mno, watu wameumwa. Lakini ndo kama tulivyoambiwa na Bwana Mtume, tuwe na ustahimilivu, tuvumilie hali ya hewa ya baridi mno. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Maalim Hussein Ali Suleiman. Nimesafiri katika kikundi hiki cha Furqan katika safari ya Umra hii. Alhamdulillah rabbil alamin, nimefanikiwa kwa mara ya tano baada ya hija mbili na umra hii ya tano. Lakini kwa kweli sijapata huduma nzuri kuliko huduma za mara hii. Tumepata huduma nzuri, tumeshughulikiwa vizuri na vijana Furqan, na alhamdulillah hali ya hewa ilikuwa nzuri, hapakuwa na joto na wala baridi ya kuumiza. Tumekwenda kwa salama kabisa alhamdulillah, na mipango yote imekwenda vizuri. Kila tulipofika mambo yalikuwa yanatusubiri. Hoteli nzuri, ziko karibu na msikiti na usafiri ulikuwa mzuri, kwa hivyo hatukupata shida yoyote alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu awajalie kheri katika wana Furqan, na inshallah sisi tumekuwa mabalozi wa kuwatangazia kwamba hiki ni kikundi ambacho kina huduma nzuri na kinahudumia watu wetu. Alhamdulillah hali haikuwa mbaya, lakini tena tulipofika Maka baadhi yetu wakaanza kuumwa kidogo kutokana na machofu yalikuwepo, lakini alhamdulillah tumerudi salama sote, hapakuwa na kitu ambacho cha kuathiri sana. Kwa kweli mimi na wenzangu wote tumeridhika, na tunaomba inshallah kikundi hiki Mwenyezi Mungu akibariki. Vijana wake wametupeleka katika sehemu zote tukufu. Tumekwenda katika Raudha alhamdulillah, tumekwenda katika msikiti Quba, tumekwenda katika ziara mbalimbali ambazo zimetusomesha mengi katika historia ya Uislamu. Kwa hivyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awabariki, na sisi tutakuwa mabalozi tena wa kuwasilisha ujumbe kwa wenzetu kwamba wenzetu hawa wana huduma nzuri. Kwa hivyo inshallah hakuna zaidi, Mwenyezi Mungu atubariki na tunaombea kila la kheri inshallah. Tumerudi salama na tunashukuru sana, na Mwenyezi Mungu atatubariki inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, alhamdulillah ala salama kwa hawa wasafiri waliokwenda umra, wameondoka hapa tarehe 10 na leo tarehe 20 wamerudi kama ilivyopangwa safari. Alhamdulillah, wamekwenda kwa tarehe ile ile na wamerudi kwa tarehe ile ile iliyopangwa na wamerudi salama, na Mwenyezi Mungu kawafikia, wamefanya ibada yao ya umra na ziara zao. Mwenyezi Mungu awakubalie na iwe ndio sababu kufutua dhambi zao na dua zote walizoziomba na ibada walizozifanya Mwenyezi Mungu apokelee. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe hatua misafara kama hii ikiwa ni ya umra na ya hija, twende na sisi tukaizuru nyumba yake tukufu na kuzuru kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.